Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Mtanange kati ya watani wa jadi Simba na Yanga umemalizika kwa watoto wa Jangwani Young Dar es Salaam Africans kupokea kichapo cha goli 1-0. Goli la Simba limewekwa kimiani na striker wao Meddie Kagere dakika 71 baada ya kupokea pasi kutoka kwa captain wao John Raphael Bocco ambaye alikuwa akitokea upande wa kushoto na kuweza kutupa pasi nzuri kabisa. Baada ya mchezo huo kumalizika, makocha wa klabu zote mbili wamezungumza na waandishi wa habari kutoa maoni yao juu ya mchezo huo, lakini Mwinyi Zahera alichanganya zaidi. Sasa sikiliza hapa namna ambavyo makocha hawa wawili walikuwa wakijitamba na kuweza kuzungumza. Tunaanza na Mwinyi Zahera.
Nadhani kufatana na mechi ya leo Simba, je parle en français, nasema Kifaransa na nawaambia Mkiswahili sababu nikasema Mkiswahili kuko mamitu ingine sina nayo mkichwa. Mimi mnaweza kuelewa, nikasema Mkifaransa inaweza kuwa vizuri. Donc je voulais dire ceci, napenda niseme hivi. Le match d'aujourd'hui, je crois que Simba mérite sa victoire. Simba ana ushindi wa leo. Simba anaupata, angeshinda tu, angeshinda match leo. Wana merite, wanapata ushindi sababu walikuwa juu yetu. Unasikia? Simba alikuwa juu yetu. Juu yetu. Donc ce qui nous a manqué aujourd'hui, c'est quoi? Je me rappelle chaque fois je vous ai dit kila mara nalikuwa nafanya ma conférence, ma interview, kila mara nalikuwa nawaambia Simba a des joueurs de grande qualité que Yanga. Simba iko na wachezaji kutushindia. Nadhani nyi wote hapa hamwezi sema kana walikuwa wanawadanganya. Na leo la différence vient d'où? Dans la qualité technique. La qualité technique de Simba était au-dessus de nous. C'est-à-dire les joueurs de Simba sont créatifs, wana propose ma solution, wana akili ya kuleta ma solution kufuatana na wachezaji wetu. Wachezaji wetu wanacheza, mais ila tunakosa ile intelligence technique, akili ya kuleta ma proposition ya solution kwa kuweza kuingiza goli. Unasikia? Donc leo ile ndio ilitukosea. Ilitukosea intelligence technique. Ile akili ya kusema kama hapa Simba anapoteza mpira, tunapaswa kufanya hivi na kwenda mbio.
Naam, ni zamu ya kocha wa Simba sasa Patrick Aussems Mbelgiji Uchebe, naye akizungumza yake kuhusiana na tathmini ya mchezo huo. Naam, ilikuwaje?
4 days ago, we knew it was important to win this game, and 3-4 months ago when we play Yanga, we were a little bit frustrated about the result because we had a lot of opportunity and we didn't score. Today, to be honest with you, after 60, 65 minutes, I was thinking it will be the same because we touched the crossbar, we have opportunities that didn't come to our box, so I was a little bit worried, but finally we score. And I really think that this victory is totally, totally deserved. So I congratulate my players because they made a very high level game 4 days ago. Same today. Donc I'm very happy and I'm very proud of them. I don't see in the future. So now it was important to take these 3 points, but we have 8 games. We are 8 games behind Yanga. It doesn't mean that we will take 24 points. Huh? We will lose some points as well, maybe them as well. So it was really important today to make this score. So you know that the target is to win the league. Today it was an important game, but it's only 3 points. Yeah, it's not enough to win. It's not enough to win. Guys, thank you. Bye bye.
Hiyo ndo hali halisi ya makocha hawa wakati wanazungumza, lakini kama unaweza kumsikia Papa Zahera kutoka Kongo zungumza hadi changanya Kiswahili na Kikongomani ndani yake, huku akionyesha kwamba amekubali matokeo ya mchezo na anasema Simba walistahili kushinda, na yote kwa yote wachezaji wako walikosa creativity ama ubunifu, lakini pia kocha wa Simba akiendelea kuhakikisha kwamba kuelekea katika michezo yake mbalimbali Anaendelea kujipanga zaidi katika kuhakikisha kwamba hapotezi mchezo hata mmoja, na yote kwa yote mashabiki wategemee ushindi kila wakati. Mimi naitwa Kevin Novati, ni Dream Online TV. Ili kupata taarifa zote kama hizi, basi hakikisha una subscribe channel yetu, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo utapokea taarifa zote bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Asante na nikutakie wakati mwema watazamaji wa taarifa zingine mbali mbali.